Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimna binuril fahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamul ghuyub.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalamu ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimna bi nuri al-fahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamu.
Tunaendelea na kitabu chetu Matnul Ghaya ala madhhab al-Imam Shafi'i, baada ya kueleza nguzo za sala, na sasa tunajifunza yaliyo ni sunna ndani ya sala
Tunaendelea na kitabu chetu Matnul Ghaya ala madhhab al-Imam Shafi'i, baada ya kueleza sala, na sasa tunajifunza yaliyo ni sunna ndani ya sala
kwa upande wa madhhabu Shafi'i, lakini pia tutadonoa donoa kidogo kidogo
upande wa madhhabu Shafi'i, lakini pia tutadonoa kidogo kidogo
kauli za wanazuoni wengine kuhusu sunna hizo hizo nini wametufundisha.
kauli za wanazuoni wengine kuhusu sunna hizo hizo nini wametufundisha.
Wasunanuha, na sunna za sala, kabla dukhuli fiha, kabla ya kuingia ndani ya sala, shay'ani, ni vitu viwili.
Sunanuha, sala kabla dukhuli fiha, kabla ya kuingia ndani ya sala, shay'ani, ni vitu viwili.
Aladhanu
Aladhanu
wal iqamatu, ni kuadhini na kukimu.
wal iqamatu, ni kuadhini za sala, lakini zipo nje ya sala yenyewe.
Hizi ni sunna za sala, lakini zipo nje ya sala yenyewe. Wa baada dukhuli fiha, lakini sunna za sala baada ya kuingia ndani ya sala, shay'ani, kuna vitu viwili.
Dukhuli fiha, lakini sunna za sala baada ya kuingia ndani ya sala, shay'ani, kuna vitu viwili.
At-tashahudu al-awwal wal-qunutu fi as-subhi, ni kusoma tahiyya nini, kukaa tahiyatu ya kwanza na kuisoma.
Tashahhud al-awwal wal-qunut fi subh, ni kusoma tahiyya kukaa tahiyatu ya kwanza na kuisoma.
Walqunutu fi subhi, na kuleta kunuti katika swala ya asubuhi katika madhhabu Shafi'i ni sunna iliyo ndani ya swala katika madhhabu Shafi'i.
Walqunutu fi subhi, na kuleta kunuti katika swala ya katika madhhabu Shafi'i ni sunna iliyo ndani katika madhhabu Shafi'i.
Tunaelewa kuwa ziko kauli zingine, lakini tutazieleza baada ya kumaliza kusoma matni.
Tunaelewa kuwa kauli zingine, tutaeleza baada ya kumaliza kusoma.
Wa fil witri fi nisfi thani min shahri Ramadhana, na kusoma kunuti katika nusu ya pili ya mwezi wa Ramadhani, kuanzia mwezi 16 kuelekea 20 kuelekea 30, umo katika swala ya witri ndani ya Ramadhani huwa inasomwa kunuti.
Fil witri fi nisfi thani min shahri Ramadhana, na kusoma kunuti katika nusu ya pili ya mwezi wa Ramadhani, kuanzia mwezi 16 kuelekea 20 kuelekea 30, swala ya ndani ya Ramadhani inasomwa kunuti.
Baada ya kueleza matini haya, sasa tunarudi kueleza
Baada haya tunarudi kueleza
kile wanazuoni wametufundisha, yani kama kuna khilaf walikwenda tofauti na kauli hizi, basi ndo tunaeleza
kile wanazuoni fundisha, kama kuna khilaf walikwenda tofauti na kauli hizi, tunaeleza
kama tulivyoeleza huko nyuma kwamba
kama tulivyoeleza huko nyuma kwamba
kuna kitu wanakitumia hapa divide and rules, yani wagawe ili upate kuwatawala.
kuna kitu wanakitumia hapa divide and wagawe ili upate kuwatawala.
Sasa ili Waislamu wasiwe kitu kimoja,
Waislamu sio kitu kimoja,
wagonganishe kwenye madhahabu zao tu.
wagonganishe kwenye madhhabu zao tu.
Hawa waone hii ndiyo imeswihi, ndiyo kauli sahihi mno kuliko nyingine, wakati masala ima itakuwa ya ijtihad, na al-ijtihad la yanqudu bi ijtihad.
Hawa waone hii ndio kauli sahihi mno kuliko nyingine, wakati masala ima itakuwa ijtihad, na ijtihad la yanqudu bi ijtihad.
Haiwi ijtihadi ya huyu ndiyo imekuwa imepatiwa sana na ijtihadi ya mwingine.
Ijtihadi ya huyu imekuwa sana na ijtihadi ya mwingine.
Ijtihadi madhali imekamilisha vigezo basi.
Ijtihadi madhali imekamilisha vigezo basi.
Na sasa
Sasa
ili kuondoka na mtihani huu ni
ili kuondoka na mtihani huu ni
kusoma kauli zote za wanazuoni katika madhhab zote, alafu kama sisi huku East Africa madhhabu yetu kuu hasa iliyojikita na ndiyo tumesomeshwa hiyo na ndiyo inayotumika mno ni madhhabu Shafi'i.
kusoma kauli zote za wanazuoni katika madhhab zote, alafu kama sisi East Africa madhhab hasa iliyojikita na ndio tumesomeshwa hiyo na ndiyo inayotumika mno madhhabu Shafi'i.
Ibadati zetu, miamalati yetu na kadha wa kadha
Ibadati zetu, miamalati yetu na kadha wa kadha
tumesomeshwa hivyo.
tumesomeshwa hivi.
Lakini sasa kuna hili wimbi ambalo limetengenezwa na maadui wasio maadui wa Uislamu.
Lakini sasa hili wimbi ambalo limetengenezwa na maadui wasio maadui wa Uislamu.
Na kuna wizara kabisa katika moja ya nchi za huko Ulaya ambayo inasimamia kuhakikisha tunawagawa Waislamu na kila dhehebu la Kiislamu liwe ni dini isiyoelewana na dhehebu jingine.
Wizara kabisa katika moja ya nchi Ulaya ambayo inasimamia kuhakikisha tunawagawa Waislamu na kila dhehebu la Kiislamu liwe isiyoelewana na dhehebu jingine.
Malikia wasio naelewana kabisa na Hanafia, Hanafia wasielewana na Malikia, Shafia wasielewana na Malikia,
Malikia wasio naelewana kabisa na Hanafia, Hanafia wasielewana na Malikia, Shafia wasielewana na Malikia,
Hanbalia wasielewane na hao wenzi wao Shafia au hivyo.
wasielewane na hao wenzi wao Shafia au hivyo, kila mmoja vile alivyoelewa basi hivyo.
Kila mmoja vile alivyoelewa basi hivyo. Sasa
Sasa
wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
jami'an wala tafarraqu, ikhtilafu ziko, lakini sio kufarikisha watu, hata wanazuoni ikhtilafu leo zilianza tokea huko, walidili nazo wala hakuwa na tabu, lakini sio kama wakati wetu sisi hivi sasa.
Ikhtilafu ziko, lakini sio kufarikisha watu, kwa sababu hata wanazuoni hizo ikhtilafu sasa kwanza leo zilianza tokea huko, lakini walidili nazo wala hakuwa na tabu, lakini sio kama wakati wetu sisi hivi sasa. Jambo likiwa lina khilafu linaitwa bidaa.
Jambo likiwa lina khilafu linaitwa bidaa.
Ya salam, masala ina khilafu, ina khilafu.
Khilafu ina khilafu.
Haya.
Wasunanuha, na suna za swala, kabla dukhuli fiha shay'an, kabla ya kuingia ndani ya swala viko ni vitu viwili.
Za swala kabla shay'an, kabla ya kuingia ndani ya swala al-adhan, ya kwanza ni adhan.
Al-adhan, ya kwanza ni adhan. Haya, sasa hapa matini haya ni madhhabu Shafi.
Sasa hapa ni haya madhhabu.
Sasa wenzake na wanazuoni wengine wameelewaje?
Sasa wenzake na wanazuoni wengine wameelewaje?
Ikhtalafa alulama fi hukmi aladhan, wanazuoni wametofautiana katika hukumu ya adhana.
Ikhtalafa ulama fi hukmi al-adhan, wanazuoni wametofautiana katika hukumu ya adhana, wajib au sunnatu muakkada,
Hal huwa wajibun au sunnatun muakkadatun, adhana ni wajib au ni sunnatu muakkada?
adhana ni wajib au ni sunnatu muakkada?
Wa hal huwa min furudhi al-aini au min furudhi al-kifayati?
Wa hal huwa min furudhi al-aini au min furudhi al-kifayati?
Je, adhana ni fardhu aini au ni fardhu kifaya?
Je, adhana ni aini au ni fardhu kifaya?
Ni fardhu aini kwa maana kila anayetaka kuswali asome adhana, au ni fardhu kifaya ikiadhiniwa na mmoja tu, wengine jukumu lile lishaanguka.
Ni fardhu aini kwa maana kila anayetaka kuswali asome adhana, au ni fardhu kifaya ikiadhiniwa na mmoja tu, jukumu lile lishaanguka.
Waqila an Malik, ikasema kutoka kwa Imam Malik rahimahullah, innal adhana huwa fardun ala masajidi aljamaati, kwamba adhana ni fardhi kwenye misikiti inayoswaliwa kwa jamaa.
Qila an Malik, ikasema kutoka kwa Imam Malik rahimahullah, adhana fardun ala masajidi aljamaati, kwamba adhana ni fardhi kwenye misikiti inayoswaliwa kwa jamaa.
Walam yarahu ala almunfaridi, na hakuona Imam Malik kwamba anayeswali peka la fardan wala sunna, si anaswali peka swala ya faradhi au swala ya sunna, si swala ya faradhi wala swala ya sunna.
Yarahu ala almunfaridi, na hakuona Imam Malik kwamba anayeswali peka la fardan wala sunna, si anaswali peka swala ya faradhi au swala ya sunna, swala ya faradhi wala swala ya sunna.
Hakuona kwamba adhana kuwa ni fardhi, hakuliona hivyo.
Hakuona kwamba adhana kuwa hakuliona hivyo.
Wattafaqa Shafi'i wa Abu Hanifa ala annahu sunnatun lilmunfaridi wal jamaati.
Wattafaqa Shafi'i wa Abu Hanifa ala annahu sunnatun lilmunfaridi wal jamaati.
Kwa madhhabu Malik kwamba anayeswali peke yake anaswali swala ya faradhi ya sunna, anasema hakuna usuna wala ufaradhi wa kusoma adhana.
Kwa madhhabu Malik kwamba anaswali peke yake anaswali swala ya faradhi ya sunna, anasema hakuna sunna wala ufaradhi wa kusoma adhana.
Wameafikiana madhhabu Shafi au alimamu Shafi na alimamu Abi Hanifa ala annahu sunnatun lilmunfaridi, kwamba kusoma adhana ni sunna kwa anayeswali peka, waljamaati, na wanaoswali kwa jamaa wote wasome adhana, illa annahu akadu fi haqqi aljamaati, isipokuwa usuna wake unakuwa ni mkubwa sana kwa upande wa hao wanaoswali kwa jamaa, usuna unakuwa ni mkubwa kuliko wale wanaoswali peke yake.
Wameafikiana madhhabu Shafi au Imamu Shafi na Imam Abi Hanifa ala annahu sunnatun lilmunfaridi, kwamba kusoma adhana ni sunna kwa anayeswali peka, jamaati, na wanaoswali kwa jamaa wote wasome adhana, illa annahu akadu fi aljamaati, isipokuwa usuna wake unakuwa ni mkubwa sana kwa upande wa hao wanaoswali kwa jamaa, usuna unakuwa ni mkubwa kuliko wale wanaoswali peke yake.
Wattafaqa alkullu ala annahu sunnatun muakkadatun, na wote wameafikiana kwa adhana ni sunnatu muakkada.
Wattafaqa alkullu ala sunnatun muakkada, na wote wameafikiana kwa adhana ni sunnatu muakkada.
Haya, واختلف العلماء فيما يقول السامع للمؤذن, wanazuoni wametofautiana kipi anachosema yule anayesikia adhana kumji.
Haya, واختلف العلماء فيما يقول السامع للمؤذن, wanazuoni wametofautiana kipi anachosema yule anayesikia adhana.
Sasa huyu anayesikia adhana aseme nini?
Sasa huyu anayesikia adhana aseme nini?
Fadhahaba qaumun ila annahu yaqulu mithla ma yaqulu almuadhdhinu, kuna wanazuoni waliokwenda na kutufahamisha kwamba atasema kama atasema yale yale anayosema muadhini, illa idha qala, isipokuwa ataposema muadhini hayya ala salah
Fadhahaba qaumun ila annahu yaqulu yaqulu almuadhdhinu, kuna wanazuoni waliokwenda na kutufahamisha kwamba atasema kama atasema yale yale anayosema muadhini, illa idha qala, isipokuwa ataposema muadhini salah
wa hayya ala alfalah, fa innahu yaqulu, huyu anayesikia hiyo adhana atasema la haula wala quwwata illa billah, atakuwa anasema hivyo.
hayya ala falah, innahu yaqulu, huyu hiyo adhana atasema la illa atakuwa anasema hivyo.
Lakini muadhini akisoma Allahu akbar Allahu akbar, basi na yule anayesikia aseme Allahu akbar Allahu akbar, hivyo.
Muadhini akisoma Allahu akbar Allahu akbar, anayesikia aseme
Ikifika ashhadu an la ilaha illa Allah, na yule anayesikia anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, hivyo.
La ilaha illa Allah, hivyo.
Akifika kwenye hayya ala salah, yule anayesikia atasema la haula wala quwwata illa billah, hivyo.
Hayya ala salah, atasema la quwwata.
Haya, hivi ndivyo walivyotufahamisha na walivyokwenda wanazuoni wetu katika suala la adhana.
Hivi ndivyo walivyotufahamisha na walivyokwenda wanazuoni wetu suala la waliqamatu, swala kabla kuingia ndani ya swala ni kuqimu swala.
Wal iqamatu, na katika sunna za sala kabla ya kuingia ndani ya sala ni kuqimu sala. Ikhtalafu fil iqamati fi hukmiha, wametofautiana katika iqama kuhusu hukumu yake, wa fi sifatiha, na katika sifa.
Ikhtalafu fil iqamati hukmiha, tofautiana iqama sifatiha na fa innaha inda fuqaha al-amsari, ya adhana mbele ya wanasheria wa miji ya Kiislamu sunnatun muakkada, ni sunna iliyosisitizwa sana, min al-adhan, ni sunna kubwa zaidi kuliko adhana, imesisitizwa mno.
Fa innaha inda fuqaha al-amsari, ya adhana mbele ya wanasheria wa miji ya Kiislamu, sunnatun muakkada, ni sunna iliyosisitizwa sana. Aktharu min al-adhan, ni sunna iliyo kubwa zaidi kuliko adhana, imesisitizwa mno. Waenda ahli al-dhahiri, na kwa upande wa dhahiria wa Ibn Hazm al-Dhahiri au Abi Daud al-Dhahiri, fardun, kwamba kuqimu ni fardhi, si sunna.
Wa inda ahli dhahiri, na upande wa dhahiria Dhahiri au Abu Daud Dhahiri, kwamba kukimu si sunna.
Wa amma sifatul iqamati, ama ile sifa namna ya kuqimu sasa, fa innaha inda Malikin wa Shafi'i, sifa hiyo kwa uelewa wa Imam Maliki au kwa madhhab Imam Maliki na madhhab Imam Shafi, namna ya kukimu inatakiwavyo.
Wa amma sifatul iqamati, ama ile sifa namna ya kukimu, innaha inda Maliki Shafi'i, sifa hiyo kwa uelewa wa Imam Maliki au kwa madhhab Imam Maliki na madhhab Imam Shafi, namna ya kukimu itakiwavyo.
Amma takbiru alladhi fi awwaliha, ama zile takbira zilizo mwanzoni mwake, famathna, ni mbili.
Ama takbiru alladhi fi awwaliha, ama zile takbira zilizo mwanzoni mwake, ni mbili.
Allahu akbar, Allahu akbar, hivyo adhana zinakuwa nne. Wa amma ma ba'da dhalika famarratan marratan famarratan wahida, yaliyo baada ya Allah takbira basi ni mara moja moja. Kwa hiyo kwenye kukimu Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, hivyo moja moja. Ehe, illa qawla qad qamat as-salah, isipokuwa neno tamko la kusema qad qamat as-salah, hili fa inda Malikin marratan wahida, kwa Imam Malik ni mara moja. Kwa madhhabu qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, kwa madhhabu Shafi mara mbili. Wa amma al-Hanafiyya, ama madhhab ya Imam Abi Hanifa, fa inna al-iqamata indahum mathna mathna wa khayyara Ahmad. Kwa madhhab ya Imam Abi Hanifa iqama ni kama kuadhini. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na kukimu ni hivyo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Na kukimu ni hivyo hivyo, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an hivyo kama adhana ilivyo. Sasa kitokea umekuta katika msikiti wanakimu kama wameadhini, msigombane. Maimamu katika maimamu wa wetu Imamu Abi Hanifa ametuelewesha hivyo. Alama Imam Ahmad yeye amemkhiarisha wenyewe watu wanavyotaka, wakitaka kama madhhab Imam Abi Hanifa au kama madhhab Imam Shafi na Imam Malik, fa ahlan wa sahlan. Wa baada dukhuli, na baada ya kuingia ndani ya sala, fiha sunna zile, baada ya kuingia ndani ya sala shay'an, kuna vitu viwili. Na hapa ni zile sunna katika madhhabu Shafi zinazoitwa ab'ad, si zile sunna zinazoitwa hayat. At-tashahhud al-awwal wal-qunut fi as-subh, ni tahiyatu ya kwanza, kukaa tahiyatu ya kwanza na kuisoma, na kunuti katika swala ya asubuhi. Hizi ni sunna zinazoitwa ab'ad ambazo zimo ndani ya swala katika madhhabu Shafi. Haya, tuone hawa wanazuoni wengine wametufundisha kitu gani kuhusu haya. Ikhtalafa alulama fi aljalsati alwusta walakhirati, wametofautiana wanazuoni kuhusu kikazi cha atahiyatu ya kwanza na atahiyatu ya mwisho. Fadhhaba alaktharu fi alwusta, wana wengi wanazuoni wamekwenda kuhusu atahiyatu ya kwanza ila annaha sunnatun, kwamba hiyo ni sunna, na ambayo madhhabu Shafi anaita nini abadu sala, walaysat bifardhi, si faradhi ya tahiyatu ya kwanza. Wa huwa qawlu Shafi'i, hiyo ndo kauli ya Imamu Shafi wa Malik na Imamu Malik wal Auza'i na Imamu al-Auza'i. Wa shadha qaumun, wamekwenda na kaulu shadh baadhi ya wanazuoni, waqalu innaha fardun, kwamba atahiyatu ya kwanza na kukaa kwake hiyo ni faradhi. Wa huwa madhhabu Abi Hanifa, hayo ni madhehebu Imam Abi Hanifa. Wa dhahaba aljumhuru, jamhuri ya Ahlus Sunna wal Jamaa wamekwenda fi aljalasati alakhirati, kueleza kwenye atahiyatu ya mwisho ila annaha fardun, kwamba hiyo ni fardhi, ni katika nguzo za sala. Ghaira Malikin, ukimwondoa tu Imam Malik, yeye hakwenda hivyo. Qala, amesema innaha laysat bifardin, kwamba atahiyatu ya mwisho hiyo si fardhi, amekwenda hivyo, lakini jamhuri wamekwenda ni fardhi. Haya, walqunutu fi subhi, na kunuti kusomwa katika swala ya subuhi ni sunna inaitwa baadhi katika madhhabu Shafi. Wengine wamelielewa namna gani? Angalau kwa muhtasari basi, maana watu huvutana, hawataki kuswali msikiti unaosoma kunuti tena, akifika akajua pakianza kusoma kunuti wala hata mikono kunyenyua hivi hanyenyua, anateremsha tu, kwamba jambo la bidaa kabisa hili. Allahu akbar. Ikhtalafu fil qunuti, wanazuoni wametofautiana kuhusu kunuti. Fadhahaba Malikun, alimamu Malik ametufahamisha na kutueleza ila anna alqunuta fi salati subhi mustahabun, kwamba kunuti katika kusoma kunuti katika swala ya subuhi kwa madhhabu Maliki ni ngazi yake ni mustahabu, kwamba ni Ni sunna, lakini sunna ya hapa kwa madhhab Maliki iko chini kidogo katika ngazi ya sunna. Wa Shafi'i ila annahu sunnatun, ama kwa madhhabu Shafi'i kunuti ni sunna kuisoma. Allahu akbar. Wadhahaba Abi Hanifa, na Imam Abi Hanifa amekwenda na kutufahamisha la yajuzu alqunutu fi salati subhi, haifai kabisa kusoma kunuti katika swala ya asubuhi, wala fi ghairiha, wala katika swala zingine, marufuku kusoma kunuti. Sasa ikiwa wewe umependa kauli hiyo, umefuata kauli ya kusema kunuti au shekhe wako kufahamisha kunuti haifai kusomwa katika swala ya asubuhi, ni madhhab Malik, madhhab Imam Abi Hanifa. Waqala al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad yamesema anna al-qunuta, kwamba kunuti inma huwa mawdhi'atul witr, mawdhi'atul witri, sehemu yake ni kwenye swala ya witiri. Wa annahu la yaqunutu fil fajri, na kwamba haikusomu kunuti katika swala ya alfajiri, illa inda nazila, isipokuwa kama kuna janga na matatizo yamefika watu, tanzilu bil muslimin, yamefika watu, hapo some kunuti tena hata katika swala zote. Hivi ndivyo alikwenda Imam Ahmad bin Hanbal. Sasa leo ukija kumsikiza Sheikh Al-Fauzan amesema kunuti ila ni kwenye witiri na swala kama kuna matatizo Waislamu patwa, hiyo kakote Imam Al-Fauzan kauli madhhab Imam Ahmad. Umse Sheikh Al-Uthaymeen kunuti somwe katika witiri, hiyo ni kauli ya Imam Ahmad. Ukimsikia Sheikh Ibn Baz kunuti isomwe katika swala ya witiri na kama watu wakipatwa na matatizo Waislamu, sasa kunuti ndio isomwe. Hii ni kauli ya madhhab ya Imam Ahmad. Sasa vipi ya akhi iwe hiyo kauli ya Imam Ahmad tu ndio? Allahu akbar. Ni jambo lina khilafu. Hawa waliokwenda na kusema kunuti katika swala ya asubuhi isomwe si watoto wadogo wala si watu wapuuzi, ni wanazuoni vyuma, ni wanasheria, ni muhadithi. Imam Shafi ni muhadithi, ni mtaalamu, wacha mchezo. La. Wa biljumlati, kwa ujumla Waislamu masala haya, fa mas'alatul qunut, masala ya kunuti, fa mas'alatul qunut, masala ya kunut, masaila al-ikhtilafi, ni masala ambayo wanazuoni wametofautiana. Ukifika msikiti unasoma kunuti, wakisoma inua mikono na wewe bana. Ukifika msikiti hawa kunuti na wewe una kunuti, usikunuti. Ukipewa imamu msikiti una kunuti na wewe huwa msikiti kwako hukunuti, usome kunuti. Ukipewa msikiti wasiosoma kunuti na wewe msikiti kwako ni imamu huwa unasoma kunuti, usisome kunuti kwa sababu msikiti huwa hausomi kunuti. Allah.